Ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali sasa imedokeza kuwa fedha zilizokusanywa kukabiliana na kusambaa kwa korona zilifujwa huku nyingine kamwe zikikosa kutumiwa. Hii ilisababishwa na ukosefu wa mipango thabiti pamoja na kuwepo kwa kaunti tofauti zisizokuwa na wasimamizi. Nimrod Taabu anaarifu kuhusu ripoti hii inayoarifu namna sehemu ya kitita cha shilingi bilioni 214 hazijatumika.
Kulingana na ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali, matumizi mabaya ya fedha za COVID-19 yalitekelezwa kupitia njia tofauti, moja ikiwa ni kutumia akaunti tofauti kuhifadhi fedha za kukabiliana na maambukizi ya korona. Aidha, mkaguzi wa hesabu amedokeza kuwa mashirika ya kifedha pamoja na mataifa mengine yaliwasilisha nchini zaidi ya shilingi bilioni 214 kati ya Februari na Juni mwaka 2020. Kati ya hizo shilingi bilioni zaidi ya 162 ziliwasilishwa kwa wizara, idara na mashirika tofauti kupitia Wizara ya Fedha kwa matumizi ya kuangamiza korona. Zaidi ya shilingi bilioni 52 ambazo zilisalia katika akaunti ya Benki Kuu nchini, hata hivyo hazikuagizwa au kutumika kufikia Julai 31 mwaka uliopita. Kaunti 36 zimetajwa miongoni mwa zile ambazo hazikuwa na mpangilio wa kazi, mafunzo au mpangilio wa ununuzi licha ya kupewa fedha. Kaunti nyingine 23 hazikuwa hata na mpangilio wa bajeti. Ripoti inalaumu serikali kuu kwa kosa hili kwa kuwasilisha fedha hizo kuchelewa na hivyo kupelekea serikali za kaunti kushindwa jinsi ya kutumia fedha hizo kufikia Julai 31 mwaka uliopita. Kaunti zilipokea zaidi ya shilingi bilioni 7. Kaunti nyingine zinadaiwa kuanzisha mipango ya kibinafsi ya kukusanya pesa kutoka kwa wahisani wengine. Zaidi ya kaunti 30 vilevile zimedaiwa kuzembea katika kutumia ruzuku kutoka kwa serikali kuu kufanikisha mikakati ya wahudumu wa afya ambao walihitaji rasilimali tofauti. Na huku kaunti zikijitetea kwa kuchelewa kutumia fedha hizo, ripoti ya mkaguzi wa hesabu inaeleza kuwa serikali za kaunti zilihitaji kuandaa bajeti ya ziada ili kupata idhini ya kutumia fedha hizo. Ripoti hiyo pia inasema kuwa licha ya serikali kuu kuwasilisha zaidi ya shilingi bilioni 2 za marupurupu ya wahudumu wa afya, serikali za kaunti ziliwalipa wahudumu wa afya marupurupu ya chini mno. Kuto kuwepo kwa bajeti ya kushughulikia COVID-19 katika kaunti huenda kulipelekea ubadhirifu wa fedha na pia kulemaza juhudi za kukabiliana na maambukizi ya korona kikamilifu. Katika sehemu moja ya ripoti hiyo, serikali za kaunti 33 zinadaiwa kununua vifaa vya kukabiliana na korona bila utaratibu wa ununuzi, huku kaunti nyingine 4 zikidaiwa kununua vifaa kutoka kwa kampuni ambazo hazikuhusika katika zabuni. Kaunti 10 hata hivyo zimetajwa kuwa bora katika kujiandaa kukabiliana na korona kwa kuwa na vituo kadhaa vya kutenga wagonjwa wa korona na pia kuwa na vitanda vya wagonjwa mahututi. Kaunti hizo pekee ndizo zilizoonyesha bayana jinsi zilivyotumia pesa zilizokusanywa katika serikali za kaunti na wahisani katika kaunti licha ya kuwepo kwa dosari. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.